Mwanasheria na wakili wa kimataifa wa Tundu Antipas Lissu, Robert Amsterdam, bado anaendelea kumpambania mteja wake bila kukata tamaa. Leo tena tunakusogezea alichokifanya wakili huyo juu ya sakata la Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Siku ya tarehe 9 mwezi huu wa 5 na mwaka huu wa 2025, Bwana Robert Amsterdam alisema azimio thabiti bunge la Ulaya limeituma serikali na yeyote anayehusika na ukandamizaji wa kisiasa nchini Tanzania ujumbe mzito: mwachilieni Tundu Antipas Lissu au mkumbane na athari za kimataifa. Hayo ndiyo aliyoyasema ama kuyanena wakili na mwanasheria wa kimataifa wa Tundu Antipas Lissu kwa kuyachapisha kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter, huku akiujuza umma kwa kutoa taarifa ifuatayo kwa vyombo vya habari kupitia kampuni yake ya Amsterdam and Partners LLP. Na nukuu, taarifa kwa vyombo vya habari tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2025. Amsterdam and Partners LLP yapongeza azimio la bunge la Ulaya kuhusu kuteswa kwa Tundu Antipas Lissu. Strasbourg, Ufaransa, Mei 8 mwaka huu wa 2025. Amsterdam and Partners LLP imekaribisha kwa furaha azimio la leo la bunge la Ulaya linalolaani kukamatwa kwa nia ya kisiasa na kuendelea kuzuiliwa kwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Azimio hili linaonyesha wasiwasi mkubwa wa kimataifa kuhusu kuzorota kwa haki za kidemokrasia na utawala wa sheria nchini Tanzania. Azimio la bunge la Ulaya linaeleza wasiwasi mkubwa kuhusu mashtaka dhidi yake ambayo yanaonekana kuwa ya kisiasa na yanaweza kupelekea hukumu ya kifo. Zaidi ya hayo, linaitaka serikali ya Tanzania kumwachilia huru mara moja na bila masharti, kuhakikisha usalama wake na haki yake ya kupata kesi ya haki na uwakilishi wa kisheria. Tunapongeza msimamo huu thabiti na wa kimsingi uliopitishwa na bunge la Ulaya, amesema Robert Amsterdam, mwanzilishi na mshirika mkuu wa Amsterdam and Partners LLP. Wito wa kurejesha ushiriki wa Chadema katika uchaguzi na kumaliza mateso ya kimfumo dhidi ya jamii ya kiraia, waandishi wa habari na viongozi wa upinzani umekuja kwa wakati mwafaka. Miongoni mwa mambo muhimu yaliyoangaziwa katika azimio hilo ni asili ya kisiasa ya shtaka la uhaini lililowasilishwa dhidi ya Bwana Lissu tarehe 10 Aprili mwaka huu wa 2025, hatari ya hukumu ya kifo inayohusiana na shtaka hilo katika mfumo usio na uwazi, kufutwa kwa ushiriki wa Chadema katika uchaguzi wa Oktoba mwaka huu wa 2025 kwa kisingizio kisichoeleweka, ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na kukamatwa kiholela, kutoweka kwa nguvu vizuizi vya vyombo vya habari na uhuru wa kidijitali na mauaji ya walengwa wa serikali. Wito wa EU wa kuhusisha ushirikiano wake wa maendeleo na serikali ya Tanzania na maboresho ya kweli katika haki za binadamu. Azimio hilo pia linahimiza Umoja wa Ulaya na nchi wanachama wake kujihusisha kwa kina na mamlaka za Tanzania, kufuatilia kwa karibu kesi ya Bwana Lissu na kuchukua hatua zinazofaa ikiwa hali ya haki za binadamu itaendelea kuzorota. Azimio hili ni hatua muhimu katika mapambano ya uwajibikaji nchini Tanzania, ameongeza Amsterdam. Tutaendelea kushirikiana na wenzetu nchini Tanzania na jamii ya kimataifa kumtetea Bwana Lissu na kurejesha kanuni za kidemokrasia. Amsterdam and Partners LLP ni kampuni ya sheria ya kimataifa yenye makao makuu yake London na Washington DC. Hiyo ndiyo taarifa ya kampuni ya Robert Amsterdam kwa vyombo vya habari, lakini pia kwa umma kuhusiana na sakata la Tundu Antipas Lissu, lakini pia hali ya kisiasa nchini Tanzania. Ikumbukwe kwamba kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Antipas Lissu iliendelea siku ya Jumanne Mei 6 mwaka huu wa 2025 kwa ajili ya kutajwa. Akizungumza mbele ya mahakama katika kesi hiyo inayoendelea kwa njia ya mtandao, wakili wa serikali mwandamizi Tawabu Yahaya alisema upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo kuiomba mahakama kuhairisha hadi tarehe nyingine. Hata hivyo, taarifa hiyo imeonekana kutopokelewa vyema na mawakili wa utetezi wakiongozwa na wakili Mpale Mpoki, ambapo walieleza mahakama hiyo kuwa Hawafurahishwi kwa namna upande wa jamhuri inavyochelewesha upelelezi wa shauri hilo, hivyo kutumia hadhara hiyo kuomba kupatiwa maelezo ya kina ni kipi hasa kinakwamisha upelelezi wa shauri hilo ambalo tangu mwanzoni ilielezwa kuwa ushahidi wake uko kwenye mtandao wa YouTube. Upande wa jamhuri kupitia wakili wa serikali mwandamizi Tawabu Yahaya uliieleza mahakama kuwa hakuna kifungu chochote cha sheria kinachowalazimisha kueleza nini kimesalia kwenye upelelezi. Badala yake alitumia fursa hiyo kuieleza mahakama kuwa pindi upelelezi wa shauri hilo utakapokamilika wataweka taarifa zake kwenye mfumo, yaani mtandao, sambamba na kuwapatia mawakili wa utetezi. Hoja kubwa iliyowasilishwa na mawakili wa utetezi mahakamani siku hiyo kuhusiana na shauri hilo ni kwamba upelelezi ukamilike kwa wakati ili shauri hilo likasikilizwe Mahakama Kuu kama inavyotakiwa, kwani kuchelewesha kufanya hivyo ni kutomtendea haki mteja wao. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Muhini aliyekuwa anasikiliza shauri hilo alitoa wito kwa upande wa jamhuri kuhakikisha wanaharakisha upelelezi na kwamba tarehe inayofuata shauri hilo kutajwa wahakikishe waeleze hatua iliyofikiwa. Baada ya kueleza hayo, akahairisha shauri hilo hadi Mei 19 mwaka huu wa 2025 kwa ajili ya kutajwa. Hata hivyo, mtuhumiwa wa kesi hiyo Tundu Antipas Lissu aliendelea kugoma kushiriki shauri hilo kwa njia ya mtandao, na badala yake mkuu wa gereza la Ukonga, kamishna msaidizi wa magereza Juma Mwaibako alisema alipowasiliana na mshtakiwa amegoma kusikiliza shauri hilo kwa njia ya mtandao. Katika kesi hiyo Lissu aliwakilishwa na mawakili 18 wakiongozwa na Mpale Mpoki, na upande wa jamhuri wakiwakilishwa na mawakili wanne wakiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Tawabu Yahaya. Lakini pia kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu siku ya Jumanne Mei 6 mwaka huu wa 2025, mahakama ilikuwa inatoa maamuzi ya mapingamizi yaliyokuwa yamewekwa na mawakili wa mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu akiongozwa na wakili Mpale Mpoki, ambapo pamoja na mambo mengine walikuwa wanapinga shauri la uchochezi na kuchapisha taarifa za uongo kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube lenye makosa matatu linalomkabili mteja wao kuendeshwa kwa njia ya mtandao. Katika maamuzi yake, mahakama ilikubaliana na hoja za upande wa utetezi na sasa shauri hilo litakuwa haliendeshwi tena kwa njia ya mtandao. Badala yake, magereza na jamhuri kwa ujumla watalazimika kumfikisha moja kwa moja mahakamani mtuhumiwa pindi shauri hilo litakapokuwa linatajwa. Habari Kiganjani itaendelea kukusogezea taarifa zaidi kuhusiana na kile kitakachokuwa kinajiri katika mahakama hiyo kuhusiana na sakata la Tundu Antipas Lissu. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.